We don't want to take most of your time.
Sitaki kuchukua muda mwingi wenu,
I did not know I was supposed to come and preach here until yesterday.
kwa sijui kama nitakuja kuhubiri mahala hapa mpaka jana.
And I was meditating before God,
Na nilikuwa ninaomba mbele za Bwana
and the Holy Spirit dropped a word in my spirit.
na Roho Bwana akaweka neno kwa roho wangu,
And I believe when you finish this message, you are going to get set free in Jesus' name.
na naamini nitakapomaliza ujumbe huu utakuwa huru kwa jina la Yesu.
So, most of it, the explanation I got, probably I'll just be able to read and say whatever I've heard from the Lord,
Na maelezo niliyopata nitajaribu kuangalia kama nimeyapata kutoka kwa Bwana,
so that I do not add or reduce.
ili nisiongeze wala nikapunguza.
So I want us to go to Isaiah chapter 54.
Nataka tuende katika kitabu cha Isaya 54
And we read the common verse that we have already been reading, verse 17.
na tusome andiko ambalo tumekuwa tukilisoma, mstari wa 17.
The Bible says, "No weapon formed against you shall prosper."
Maandiko yanasema, hakuna silaha iliyoundwa kwa ajili yako itafanikiwa.
Now, most of us read that line only,
Na wengi wetu tunasoma mstari huo peke yake,
because everyone, you read, any Christian will say, "No weapon formed against you shall prosper."
kwa sababu kila Mkristo anasema kwamba hakuna silaha iliyotengenezwa kwa ajili yako itafanikiwa.
But what the Holy Spirit was revealing to me yesterday
Lakini kile Roho wa Bwana alikuwa ananiambia jana
is the second part of that verse.
ni mstari wa pili wa hilo:
Human life is a spiritual life.
maisha ya mwanadamu ni maisha ya kiroho.
If you stay physically, you're going to perish.
Utakapobaki kimwili utapotea.
Anything that happens to you happens from the spirit.
Chochote kinachokutokea kinatokana katika kiroho,
And when you understand the principles of life, you will succeed.
na utakapoelewa mikakati ya maisha utafanikiwa.
The second part of the verse says, "And every tongue that rises against you in judgment,
Upande wa pili wa andiko hilo nasema kila ulimi unaoinuka kwa ajili yako,
you shall condemn." Any tongue that rises against you in judgment, you shall condemn.
kila ulimi unaoinuka kwa ajili yako utafanya.
Hallelujah. Any tongue, as thank you for the Swahili Bible.
Amen.
So, let's pick Isaiah 54 verse 17 in Swahili.
Tukachukua Isaya 54:17 kwa Kiswahili. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautauhukumu kuwa makosa.
Now, the Bible gives us a clear instruction of what we are supposed to do.
Maandiko yanatupatia maelezo yaliyo meupe kwa kile ambacho tunahitaji kufanya.
God has given us his promise, but there is instruction of what you're supposed to do.
Mungu ametupatia agizo lake, lakini kuna maagizo ya yale ambayo tunafaa kufanya.
And that is where Christians fail.
Na hapa ndipo Wakristo tunaanguka,
And that is why most of the poorest religion in the world is the Christians.
na kwa sababu hii ndiposa umaskini wengi ni Wakristo
And especially the Pentecostals.
na wengi wao ni wale wa kiroho,
Because you get other Christians, Catholics, and the other guys have principles in life that are going on well, but Pentecostals are very poor, yet we have the promises of God.
kwa sababu kanisa na Wakristo wengine wako vizuri sana kuliko makanisa ya kiroho.
This is because we have the part of the scripture that is very clear to us,
Hii ni kwa sababu sisi ni mmoja wa andiko ambalo liko sawa kwa sisi,
but we get excited and forget to do our part in Christianity.
lakini tunashikwa na hamaki na tunasahau yale wajibu wetu wa Kristo.
I want to attach that verse to Proverbs 18, verse 21.
Nataka tushike na lile andiko la
Proverbs 18:21.
Methali 18:21,
Then you're going to understand what you have not been doing.
kisha uelewe kile ambacho ulikuwa ukifanya.
We want to correct you and make sure that when you come out of here, you are delivered and your work starts going on well.
Tunataka kukurekebisha na utakapotoka mahala hapo umekombolewa na kazi yako inakuwa vizuri.
Proverbs 18:21 says,
Methali 18:21 inasema
"Death and life are in the power of the tongue." Death and life are in the power of the tongue.
mauti na uzima Huwa katika uwezo wa ulimi,
and those who love it will eat its fruit.
na wao waupendao watakula matunda yake.
God gave you a solution and you have not been using.
Mungu amekupa suluhu, lakini umekuwa ukitumia.
And because I don't want to go back and refer to the scripture, this last verse that you're having here is 2 Samuel chapter 12.
Kwa sababu sitaki kwenda nikaangalia maandiko. Mstari wa mwisho tunao nao hapa ni Samueli 2.
That I will not read, but it's verse 13 to 25.
Hapa tutasoma, lakini iko katika mstari wa 25.
We will only pick two verses from there.
Tutachagua mistari miwili kutoka pale
Then we are going to be able to move in the very few minutes.
na tutaenda kwa wakati mchache,
And then I believe that lives are going to change today.
na najua maisha ya watu itabadilika siku ya leo.
Do not expect anyone to pray for you after this service, because when we teach you what you're supposed to do, you are going to use the power you have to get delivered.
Usitegemee yeyote kukuombea wakati huu, kwa sababu tukikufunza yale ambayo unastahili kufanya, utatumia nguvu ulio nayo kupata uponyaji, kwa sababu Mungu yuko ndani ya nyumba, amekusubiria wakati wote.
Because God is in the house and He has been waiting for you all along. Now, verse 2 Samuel chapter 12,
Samueli wa pili 12 mstari wa 5.
verse 5. So, first of all, the story is that David had sinned. David had sinned. Before we read that, David had sinned.
Daudi alikuwa amekosea, alikuwa alale na mwanamke wa mtu, kisha akamuua mwanaume wake na akatulia, lakini Mungu akamtumia nabii kwa Daudi.
He had just left somebody's wife. Then he killed the husband. Then he was relaxing. But God sent a prophet to David. So David was given a parable because he did not think.
Sasa Daudi alipewa kwa sababu hakufikiria, jibu na akajibu, maandiko yanasema.
He responded and he said, the Bible says. So David's anger, David has 2 Samuel chapter 12, verse 5.
Amen.
So I'll read then it is, and David's anger was greatly aroused against the man, and he said, as I said to Nathan, as the Lord lives, the man who has done this shall surely die.
Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishio Bwana, mtu huyu aliyetenda jambo hili katikati ya kustahafu kufa, anastahili kufa.
And verse 6 says, and he shall restore fourfold of the lamb because he did this thing and because he has no pity.
Naye atamrudishia yule mwana kondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma.
Verse 7 said, and Nathan said to David,
Mstari wa 7 unasema kwamba Nathani akamwambia Daudi, basi ndiwe wewe, Bwana anasema.
you are the man, says the Lord of Israel. I want you to notice that I don't not what David did.
Nataka uangalie kile ambacho Nathani alikuja na
Nathan came with a parable that there was a stranger who came to visit a rich man.
kwa sababu kulikuwa na jamaa alikuja kutembelea tajiri,
So the person, the host had a lot of flock.
na yule alikuwa na mifugo wengi, alikuwa na mifugo wengi,
He had a lot of animals, yes. But because he was selfish, he decided to go to the neighbor and took the only lamb he had, slaughtered it, and gave his guests.
lakini kwa sababu alikuwa mroho, alienda kwa jirani na akachukua kondoo mmoja aliyekuwa naye akamuua na akapeana kwa wageni wake.
So that was the parable.
Sasa hiyo ndio ilikuwa ni Daudi kusikia hivyo, alikasirika sana, na akamwambia huo mwanaume huyo ambaye hana huruma lazima afe.
David, hearing that, he was so angry. And he said, that man who has no pity, he must die. And he added that he shall surely pay 4 times.
Naye akaongeza kwamba lazima alipe mara nne.
I want you to follow me closely so that you can understand what happened.
Nataka unifuatilie kwa makini ndipo uelewe kile ambacho kilitendeka.
Verse 13 is very clear of the second Samuel chapter 12.
Mstari wa 13 unasema, Samueli 12 mstari wa 13 unasema,
Verse 13 says, so David said to Nathan, I have sinned against the Lord.
naye Daudi akamwambia Nathani, nimetendea Bwana makosa.
And Nathan said, the Lord has put away your sin.
Na Nathani akasema, Bwana ameweka kando dhambi yako, hautokufa.
You shall not die. Now David clearly, he said that man must die.
Sasa Daudi akasema yule mwanaume anafaa kufa, lakini Nathani alijua Daudi alitumia mdomo wake, sasa anaenda kufa.
Nathan knew David has used his mouth, so he's going to die. But so the first thing he said, he told David, you have been forgiven and you shall not die.
Sasa kitu la kwanza alisema, alimwambia Daudi, umesamehewa na utakufa.
So Nathan understood that if David remains like that, that is going to be the end of him.
Sasa Nathani akaelewa kwamba Daudi akibaki hivyo itakuwa mwisho wake.
Remember, the Bible says, the power of life and death is in your tongue.
Kumbuka Biblia inasema nguvu ya mauti na uzima ipo katika ulimi wako.
So David being told the parable, he killed himself, and prophet understood from what this man has said,
Sasa Daudi anaambiwa alikufa na nabii akaelewa kile ambacho Daudi amesema, kweli atakufa.
he shall surely die. So God is the first person To change the statement for David.
Kwa hiyo Mungu ndo Kubadilisha kauli ya Daudi, akamwambia, dhambi zako zimesamehewa na hautokufa.
He told him, "Your sins are forgiven and you shall not die." But there's something else that David said.
Lakini kuna jambo lingine Daudi alisema,
That man must die, but he must pay four times.
huyu jamaa lazima afe, kwa sababu lazima alipe kile alicho.
If you read the history of David, God helped David and he did not die.
Ukisoma historia ya Daudi, Mungu alimsaidia Daudi na hakufa, lakini Daudi lazima alipe.
But David's son, he said he shall pay four times. So what happened is that immediately David's four sons died before him.
Alafu kitu gani kilitokea wakati huo huo?
Because David had said he's going to pay four times.
Daudi, kwa sababu Daudi alisema atalipia mara nne.
So the first son to die is the one that Bathsheba had.
Kwa hiyo mtoto wake wa kwanza ni yule Bathsheba alikuwa naye, kwa sababu Daudi alifunga na akaomba
Because David fasted and prayed for 7 days.
siku 7, lakini Mungu akamwambia huyo mtoto atakufa.
But God told him that child will die. So the child died. While David was still preaching, praying, repenting and praying,
Lakini wakati Daudi alikuwa anaomba na kutubu, yule mtoto alifariki.
that child died. Child number one, dead.
Mtoto ni wa kwanza akakufa.
Remember when David was being told, he said he shall pay four times.
Kumbuka Daudi alipokuwa anaomba atalipia mara nne.
God knew David will die.
Mungu alijua Daudi atakufa.
So he said that your sins are forgiven.
Sasa akasema dhambi zako zimesamehewa, hautokufa.
You shall not die. But child number one, dead.
Lakini mwana mmoja atakufa.
Number two, David had a son.
Daudi watoto wake wengine,
The son loved the sister. The son loved the sister. The sister.
kijana alipenda dada yake, alipenda dada yake, alikuwa anaitwa Amnoni, akajifanya kuwa mgonjwa.
His one sister. He was called Amnon. He pretended to be sick. So the sister brought food for him.
Sasa dada yake alimletea chakula, lakini akambaka dada yake na dada
He raped his own sister. So his brother Solomon, his father Solomon something.
na jamaa yake, lakini ndugu yake,
Now the brother saw that his sister has been raped.
kwa sababu alikuwa ameona akajaribu kupanga, akamuua ndugu yake.
He decided to organize and killed his brother. Child number two is dead.
Mtoto wa pili amekufa, kwa sababu Daudi alisema atalipia mara nne.
Because David said, you shall pay four times. Second son, dead.
Mtoto wa pili amefariki.
Remember, words are so powerful.
Na kumbuka, maneno yana nguvu, maneno yana nguvu.
Words are so powerful. David spoke, he forgot.
Daudi alisema na akasahau, na akasahau.
He forgot. But in the atmosphere, in the spirit world, he has given four sons. Because while angry, he said that man must pay four times. So the second dies, the second son dies.
Sasa mtoto wa pili akafariki.
Child number three, when David was sick, the Absalom that organized his brother to die,
Mtoto wa tatu, Daudi aliposema, yule aliyepanga mtoto wake
he knew his father is about to die
alijua kwamba baba yake ako karibu kufa, na yule
and is about to make Solomon. You know, that was the fourth one. The third one, he overturned his father. He overturned. He was loved by the people
alipendwa na watu
and he overthrew his father.
na akapindua baba yake.
His father ran away from the city and went and hid somewhere.
Baba yake alikimbia kutoka katika mji na akaenda kujificha pahali, lakini kwa muda
After some time, these people were attacked.
watu walivamiwa.
So when they were attacked, his son hung on a tree
Wakati walivamiwa, mtoto wake akajinyonga kwa mti wakati wa mapigano.
during the fight. If the father did not want his son to die, but he was hung on a tree, he hung on a tree.
Baba yake hakutaka mtoto wake, lakini akajinyonga katika mti.
Number three son for David died.
Nne wa Daudi akakufa.
And the last son for David, when Solomon became king,
Mtoto wa mwisho wa Daudi, wakati Sauli alikuwa mfalme, wakati Solomoni alikuwa
David was sick and old.
mgonjwa na mzee.
So this guy decided to make a declaration, which Solomon knew this one is making himself king.
Sasa huyu jamaa mmoja alijua, alikuwa anajiweka mfalme,
So he went and hid in the altar.
lakini alienda akajificha, na pale ukienda ukijificha katika madhabahu
There's somewhere when you hide in the altar, you cannot be killed according to the laws of the laws of Israel.
huwezi uawa kwa kulingana na sheria za Israeli.
But that guy, Solomon, that David's son was killed.
Lakini huyu mtoto wa Daudi aliuawa
Before David died, four children
kabla Daudi hajafariki, watoto wake wanne wamekufa,
dead. Because there's a principle
kwa sababu kuna mikakati katika maisha.
in life. This says very clearly, life and death
Imesema kwa wazi, mauti na uzima ipo katika nguvu ya mdomo.
are in the power of your tongue. So David, when being taught by The prophet,
Sasa Daudi alipokuwa anaongeleshwa na nabii, alisema huyo mwanaume lazima afe, na nabii alielewa kwamba huyu jamaa ametamka kifo, atakufa.
he said that man should die. Nathan understood very well that this guy has spoken death. He's going to die. So the first thing that he did is pray before God.
Jambo la kwanza alilofanya, aliomba mbele za Bwana,
The sins of David were forgiven.
dhambi za Daudi zimesamehewa, na nabii akahakikisha ameongea
And Nathan made sure that he spoke. And he said, you shall not die.
ya kwamba yeye hatokufa.
David lived, but his four children
Daudi aliishi, lakini wana wake wanne wakafa.
died. He paid for Uriah's life.
Alilipia,
And it is because of his mouth.
na ni kwa sababu ya ulimi wake
Now, according to the principle in the Bible,
na kwa ajili ya mikakati katika maandiko.
the Bible clearly says, every tongue that rises against you in judgment,
Maandiko yanasema kila ulimi unaoinuka juu yako katika hukumu
you shall condemn.
utaishinda katika hukumu.
Today you are suffering because your people or your relatives or your auntie said you will suffer.
Leo kwa sababu watu wako na jamii yako na anti yako alisema utakufa.
What did you do as a Christian?
Ni kitu gani ulifanya kama ukaanza kulia,
You started crying and you started saying, Mungu anakuona. That one does not change.
ukasema Bwana Mungu anaona hilo halibadilishi.
You are suffering today because somebody spoke a curse on you and you kept quiet.
Unateseka leo kwa sababu jamaa alinena jambo na ukanyamazia.
The Bible is very clear.
Maandiko yanasema kila ulimi unainuka juu yako katika hukumu ni wewe ulitumia ulimi wako uikatae, uikatae kile ambacho kimenenwa juu yako.
Every tongue that rises against you in judgment, it is you who is supposed to use your mouth and condemn it. You condemn what they are saying against you. You start a business, your neighbor say, he shall not continue.
Umeanza biashara, jirani yako anasema haitoendelea.
After 2 weeks of the business, customers they disappear.
Baada ya wiki 2 basi unaona ipotea.
But he started very well
Lakini ulianza vizuri sana, kwa sababu walisema kwamba wamehakikisha umesikia
because they said, they made sure you heard. And then you went to cry before the Lord.
na ukaenda kulia mbele za Bwana,
Hey, God help me, God help me.
Bwana nisaidie, Bwana nisaidie.
But your business still died.
Lakini biashara yako ikakufa,
Because God has given you a weapon.
kwa sababu Mungu amekupa silaha.
You are supposed to condemn.
Ulikuwa unahitaji kuikataa.
You are supposed to say, I'm a child of God.
Unasema kwamba mimi ni mwana wa Bwana, kitu chochote ambacho umesema kataa, nikataa, sitoteseka.
Whatever you have declared, I cancel it. I refuse it. I shall not suffer. David said, I shall not die, but live and recount the goodness of God.
Daudi alisema sitokufa, lakini nitaishi na nitahesabu yale mema ya Bwana.
Some of you today, you are dead already because you already cursed yourself, or you are cursed.
Wengine wetu siku ya leo tumekufa tayari, kwa sababu umejilaani mwenyewe na ukajilaani popote utakapoenda.
They said wherever you're going, wherever you're going, you are not going to succeed.
Alisema popote utakapoenda hauendi kufanikiwa.
You have stayed in this place.
Umekaa mahala hapa utafuta kazi haupati, unatembea kila pahali, unapata kazi leo,
You have looked for job. You are not getting. You are tarmacking every day. You get job today. If you are worshiping for somebody today, and then the last 2 days you have no job.
unapata kazi leo, lakini siku mbili za mwisho unakosa.
But the sinners, they don't pray the way you're praying.
Lakini watenda dhambi hawaombi jinsi mnavyoomba,
But they're making it. They are making it in life.
lakini wanafanikiwa katika maisha.
They are not praying the way you pray.
Hawaombi jinsi mnavyoomba, hawapigi kelele jinsi mnavyopiga,
They don't make noise the way you make it. Because they know the principles of life.
kwa sababu wanajua kati ya maisha.
Every day, every day, there are angels that are released from heaven.
Kila siku, kila siku kuna malaika wanaotolewa katika mbingu.
Now, everybody, let me tell you, if you have not opened your eyes in the spirit, if you're born again,
Acha nikwambie, kama hujafungua macho yako katika ukizaliwa tena,
now any child that is born, you're just born. Every child that is born in the maternity,
mwana yeyote amezaliwa katika hospitali,
you are assigned one angel.
umepewa malaika mmoja.
Everybody is having an angel since you're born.
Kila mmoja ana malaika mmoja tu azaliwa.
When you're born again, or you're given a ministry, you are given another angel.
Unapozaliwa tena upya, ama unapopewa huduma, unapewa malaika mwingine.
So you've heard people saying about guardian angels.
Sasa unapata watu wanasema hakuna yeyote katika maisha haya anaishi bila malaika.
No one in this life is without an angel. Even here, you are with your angels.
Hata hapa uko na malaika wako.
When you sit down, the angel sits down.
Wakati unapokaa, malaika wanakaa, unakalia malaika wako.
You sit on your angel. It's only that you're blind.
Ni vile tu wewe ni kipofu.
Angels are so huge. The days your eyes are going to open, you see how this place is full of angels.
Malaika ni wengi sana. Wakati macho yako yatafunguka, utaona jinsi gani mahala hapa pamejaa malaika.
There are people surrounded by angels.
Kuna watu wamezungukwa na malaika.
Now, people like me and the pastors, since we have assignment, we are added a bit of angels because of protection.
Watu kama sisi, kwa sababu tuna majukumu, tuna malaika wengi sababu ya ulinzi.
So everybody is assigned angels.
Kila mmoja amepewa malaika.
And now when you pray, in the morning, angels are released with assignment.
Na wakati unapoomba wa asubuhi, malaika wanatolewa kama
So they come in Open your eyes, you see the up here is crowded.
Wanakuja na kabumba ufungue macho yako.
Up here is not very clear. Up here is very crowded.
Mahala hapa pamejaa pamejaa malaika wengi, wanashuka
It has a lot of angels. They come down to minister to the people. Remember, those are ministering angels because your angels don't leave you.
kufanya huduma katika watu, kuhudumia watu, kwa sababu malaika wako hawakuachi.
Likewise, likewise, in the morning, from down,
Watu kama hivyo, asubuhi kutoka chini, malaika wabaya wanatolewa.
evil angels are released. They remember, angels know each other.
Kumbuka, malaika wanajua
Those ones for the devil and those ones in God, they work together.
wale wa kutoka katika shetani na wale kutoka kwa Bwana wanafanya kazi pamoja, walifanya kazi pamoja, wanajua.
They know each other. If there was rebellion, the devil went to a third of with a third of them.
Wakati kulikuwa na shetani alienda na
Two-thirds remained in heaven.
wale waliobaki wanajuana.
They know each other. So they come.
Sasa wanakuja hawapigani.
They don't fight. One angel is Moses.
Malaika mmoja ni mwingine ni Moffat.
Another one is Moffat. Hi.
Hello, wanasalimiana kwa sababu wanajuana,
They greet each other because they know each other. But the only reason they engage in fights is from your tongue.
lakini kitu ambacho hawapigani kwa sababu ya ulimi wako.
Your tongue is the one that speaks fire.
Ulimi wako ndio unatamka moto.
When you don't say anything, they don't do anything.
Wakati usemi lolote, hawafanyi lolote.
Angels become powerless.
Malaika wanakuwa wapi?
When you say nothing, they are very powerful creatures, but they cannot be able to deliver you until you are able to speak.
Wakati unaposema ni malaika wa nguvu, lakini hawawezi kukukomboa mpaka uweze kuongea.
The tongue you are able to mention, because when you go to a witch doctor, they take something.
Wakati una uwezo wa kusema, ukienda kwa mchawi wanachukua chako,
They told chukua hii.
wanasema chukua hii,
They give you something from witch doctor.
wanapewa chako,
Wake up at 3 a.m. in the morning. If it is your picture, they take.
amka kama ni picha yako wanachukua na wanaenda wanasema
They go round. They say, Asizae, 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 Asizae. They go continue like that. Child of God where she is, you are crying, oh, Mungu niangalie. Now, these people are cursing you.
hao watu wanakulaani, wanastahili kusimama sema Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo.
You are supposed to stand and say, oh, thank you for this wonderful day. Every weapon that is formed against me, everything that they have uttered while I was asleep, while I woken up, I condemn it, I rebuke it, I cancel it.
Kila silaha iliyotengenezwa juu yangu, kila kitu ambacho wamekitamka wakati nilikuwa nimelala, wakati nimeamka, ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa.
I will be successful.
Kwa
Today I'll be successful.
siku ya leo nitakufanikiwa, siku ya leo nitaweza, siku ya leo nitaendelea.
Today I will make it. Today I will continue. I did not understand this principle in life.
Sikuwa nimeelewa hii katika maisha, sikuwa nimeelewa,
I did not understand. I suffered many years. Your pastor will tell you, when I understood the principle in life, I was walking and living in one room.
nimeteseka miaka mingi. Pastor wako atakwambia wakati nilipoelewa katika maisha, nilikuwa ninatembea na kuishi nyumba moja.
When I understood, before the end of 1 year, I bought my own car.
Wakati nilipoelewa, kabla mwaka haujaisha nilinunua gari.
I know how miracles work because I have seen God doing in my life.
Najua vile ambavyo muujiza unafanya, kwa sababu nimeona wakifanya.
I did not know how I got the car, but I understood the principle in life that whatever I am doing is because I'm bound.
Sikujua ni jinsi gani nilipata gari, lakini nilikuwa nimeelewa mikakati katika maisha ya kwamba chochote nitakachokifanya ni kwa sababu niko chini, naamka kila siku, nafanya kazi kila siku, narudi nyumbani kuchelewa,
I work every day. I labor every day. I come to my house very late, but I cannot be able to see anything.
lakini sina uwezo wa kuona lolote.
When I understood the principle in life, I started to cancel everything that is made against me.
Wakati nilipoelewa mikakati katika maisha, nilianza kukataa kila kitu ambacho kimetengenezwa juu yangu, nikaendelea kukataa kila siku, na milango ikafunguka.
I continued. I canceled every day, and the doors were open. Today, the success of your life is in your tongue.
Siku ya leo mafanikio ya maisha yako ipo katika ulimi wako.
Today, we can say, let's pray, let's sing.
Leo tutasema tuimbe, watu waendelee kuimba, lakini tukiwaambia uombe, hapo ndo unakaa chini,
Let's continue singing. But when we tell you to pray, that's when you sit down. You are locking your own blessing.
unafungia baraka zako.
People will come in this place.
Watu watakuja mahali hapa, watabarikiwa,
They will be blessed. You will continue staying in the same place because the power is in your tongue.
utaendelea kukaa mahala pale pale, kwa sababu nguvu ziko katika ulimi wako.
Angels of God are always sent,
Malaika wa Bwana wanasema
but they always wait for instruction. They always wait for your instruction.
kwamba wale wanangojea sheria.
When you understand the principle, that instruction is very powerful.
Unapoelewa mikakati, sheria hizo zita nguvu.
It is your mouth that separates the angels according to the activities.
Ulimi wako ndio unatenganisha Kulingana na kazi zao.
Remember, the fallen angels are called known as demons and fallen angels.
Kumbuka malaika walioanguka wanaitwa shetani,
But the angels of God are always there coming to minister to you.
lakini malaika wa Mungu wako mahali pale kuja kuwahudumia.
If you read the book of Daniel, he was fasting, but immediately he started praying.
Ukisoma kitabu cha Daudi, alikuwa anafunga, lakini wakati alianza kuomba,
The prince of Persia came. The prince of Persia, that's an angel, came and blocked his prayer, blocked his answers.
mfalme wa Persia akaja, akakuja akaziba majibu.
So he continued to fast for 21 days.
Sasa aliendelea kuomba, kufunga kwa siku 21.
If your eyes are not open, you will continue to suffer year in, year out.
Wakati milango yako haijafunguliwa, utaendelea kuteseka miaka nenda miaka rudi.
Some of you parents, your children are suffering
Wengine sisi watoto wetu wanahangaika kwa sababu wamelaaniwa tayari.
because you are cursed already. Your husband was cursed.
Bwana wako amelaaniwa.
There are things you did and you got cursed.
Kuna vitu ulifanya na ukapata kulaaniwa.
There are places you went and you got cursed.
Kuna mahali ulienda na ukalaaniwa.
People are always speaking against your son.
Watu wanaongea kinyume na wewe, watu wanaongea kinyume na watoto wako na hawapati katika maisha, kwa sababu
People are speaking against your children, and they are not making it in life. This is because there is something that has been raised against your children.
kuna kitu ambacho kimeinuka juu ya watoto wako.
They are very stubborn in school, but because you do not understand the principles of this life, their children are not suffering because they want.
Wanasumbua katika shule ni kwa sababu hujaelewa kati ya maisha yao. Watoto hawateseki kwa sababu wanataka,
It is because there's already a judgment that has been put upon them.
ni kwa sababu kuna hukumu tayari imewekwa juu yao.
It is your work as a parent to cancel everything that has been spoken against your children, against your family.
Ni jukumu lako kama mzazi ukatae kila jambo ambalo limetamkwa juu ya watoto wako na usimame na familia yako.
It took me 1 year.
Ilinichukua mwaka mmoja nilipata gari.
I got a car. When I knew, I did not know that I'm going to be successful.
Wakati nilijua, sikujua kama nitafanikiwa.
I prayed every day the way I always prayed.
Nilikuwa naomba kila siku kama nilivyoomba.
Remember, I have prayed for many years and I continued suffering.
Kumbuka nimeomba kwa siku nyingi na naendelea.
But when I understood that the solution is in my mouth, I started to cancel everything that I have heard and everything I have not heard.
Wakati nilipoelewa kwamba suluhu iko katika ulimi wangu, nilianza kukataa kila jambo ambalo nililisikia na kila kitu ambacho sijakisikia.
Doors got open.
Milango ilifunguka, milango ilifunguka.
Doors got open automatically. Today, that could be the bridge between you and your success.
Siku ya leo, hiyo ndo daraja kati yako na mafanikio yako.
If you are going to be able to use your mouth and cancel everything that you have heard in your ears, something that has been raised against you, you are going to condemn it, because the enemy is not sleeping.
Wakati utapoenda kutumia mdomo wako na ukatae kila jambo ambalo umelisikia katika masikio yako, kila kitu ambacho kimeinuka kwa ajili yako, wakati utakapolikataa, kwa sababu adui halali.
The moment you entered here, Jesus gave a parable that somebody planted wheat.
Wakati ulipoingia hapa, Yesu alitoa kwamba, lakini wakati wanaume walikuwa wamelala,
But when men were asleep, they went at night and planted some weeds.
walienda na kupanda magugu.
So this today, everybody is doing whatever you do, somebody is doing against.
Lakini siku ya leo tunakifanya,
You plant, somebody uproots.
unapanda na mtu anang'oa, unapanda na mtu anatoa.
You plant, somebody removes. You pray today, somebody is waiting to undo whatever you have done.
Unaomba leo, mtu anangoja kutoa kile ambacho umefanya.
You have to continue every day to stay and use whatever you have.
Lazima uendelee kila siku, baki kile ambacho
The powerful weapon that has overcome the devil every day of our life is the blood of Jesus.
silaha ya nguvu iliyomshinda shetani kila siku katika maisha yako, damu ya Yesu utapata kuchukua.
You have it free. The name of Jesus.
Jina la Yesu uko nao, utaitumia silaha ya maisha yetu.
You have it free. You can be able to use the weapons of this life, because the Bible says we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers.
Sababu maandiko yanasema pigana dhidi, si pigani dhidi ya mwili na lakini dhidi ya nguvu za roho, dhidi ya nguvu.
Those are the things that have kept you wherever you are for so long.
Hivyo ndio vitu ambavyo vimekuweka popote ambapo upo, hivyo ndio vitu vimekuweka.
Those are the things that have kept you. You are here because you do not know.
Uko hapa kwa sababu hujui.
The Bible says, my people, not the people of the world, my people perish because of lack of knowledge.
Maandiko yanasema watu wangu, sio watu wa dunia, watu wangu wanapotea kwa sababu kukosa elimu.
My people, meaning the Christians, you did not know, but today God loves you.
Watu wangu wale Mkristo haukujua, leo Mungu anakupenda, anasema
He said, go and tell them the success of their life is in their is in their mouth.
mafanikio ya maisha yao iko katika ulimi wao, iko katika ulimi wao, iko katika mdomo wao.
Is in their mouth. It is never too late. Your work is to oppose.
Hujachelewa, yako ni kukataa.
You start small, start opposing the enemy.
Unaanza kidogo, unaanza kukataa shetani, sema nani yale ambayo babu yangu aliyosema juu ya wazazi wangu, juu ya maisha yangu, ninayakataa siku ya leo kwa damu ya Yesu, ninayakataa Siku ya leo watoto wangu hawataanguka, mimi sitaanguka, nitafanikiwa nitakapoamka leo.
Tell everyone what my grandparents spoke against my parents, against my life. I overcome them today by the blood of Jesus. I overcome My children will not fail. I will not fail. I shall be successful as I wake up today. I am stepping out by one word that every tongue that has risen against me judgment shall be condemned.
Ninatoka nje kwa jambo moja, ulimi ambapo imesimama juu yangu itakataliwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
That is where your success is.
Hapo ndipo mafanikio yako yalipo.
If you know it today, some of you are not married because it was already declared that you will never get married.
Ukijua siku ya leo, wengi wetu hamjaolewa kwa sababu ilikuwa imeshatamkwa ya kwamba hautaolewa.
You are very beautiful, but no one says anything.
Wewe ni msichana mzuri sana, lakini hakuna mtu anasema miaka inaenda na umezaliwa tena, lakini unalia mbele za Bwana na hakuna jambo linatokea.
Years are going and you are born again. You cry before the Lord, but nothing is happening. You are cursed. You are cursed.
Umelaaniwa, umelaaniwa, umelaaniwa.
You are already condemned. You were already condemned.
Ulikuwa tayari umelaaniwa.
Every tongue that rises against you in judgment, it shall leave the child alone.
Kila ulimi inainuka juu yako
Holy Spirit is working on it too. Hallelujah.
utakuwa na makini.
Hallelujah. By the time you're working and the Holy Spirit is working that child.
Haleluya.
I did not want to say anything, but you shall see the child in few days. Hallelujah.
Utamwona. Amen.
Hallelujah. So every tongue that rises against you in judgment, you shall condemn.
Kila jambo ambalo linainuka juu yako katika hukumu utaikataa.
That is your homework.
Hiyo ndio hesabu yako, hiyo ndio kazi yako.
That is the activity you have. Life will not change until you change the atmosphere.
Maisha hayatobadilika mpaka utakapobadilisha anga.
Open your own avenue to remove all the devils that are sent in your path.
Fungua njia yako, utoe kila ibilisi aliyetumiwa.
The devil is not idle.
Shetani hayuko bure, kazi yake ni wewe.
His assignment is you. So he does not care about the sinners.
Kwa hiyo hajali watu walioharibika wanaweza kufanikiwa zaidi ya vile wanavyotaka, lakini yeye hataki wewe ufanikiwe, kwa sababu wewe ukifanikiwa
They can succeed as much as they want. But he has one success, the one headache is that he doesn't want you to succeed. Because if you succeed, you are going to help 50 more people. You are more dangerous in your success.
utasaidia
The people of the world, when they succeed, he will buy something for his son.
watu wa dunia wanapofanikiwa watanunulia watoto wao,
He will buy something for another car for his son. He can buy 10 cars for himself.
watanunua gari kwa ajili ya mtoto wake, watanunua gari kubwa.
But God knows, the devil knows clearly, when you are blessed today, this church will change.
Lakini Mungu anajua, Shetani anajua, ukibarikiwa leo hii kanisa itabadilika, hao watu watabadilika.
People will change. You are his assignment. So when you wake up in the morning, when you rise up today, you are going to set yourself free.
Wewe ndio kazi yako. Ukiamka asubuhi, ukiamka siku ya leo, utapata uhuru, unaenda kujifungua huru kutumia ulimi wako.
You are going to set yourself free using your own tongue. Every tongue that has condemned you, it is not normal that you are the one suffering.
Kila dini ambayo imekuhukumu sio jambo la kawaida kwamba wewe ndio unapita, wewe peke yako katika familia yako, na wewe ndio
You are seven in your family. You are the one who is useless. When they call for meeting, you are the one they send around.
na wakiita mkutano, wewe ndio unatumwa,
Enda utuletee maji ya kunywa. Enda utuletee. You are probably the firstborn, but you are the most useless person in that family.
wewe ndio mtoto wa kwanza, lakini wewe ndio ukiwa na shida katika familia, ni wewe ndio wanatumia
If there's a problem in the family, it is you they send fare to, so that you can go and help, go and stay around. You know, today, our mother is very sick.
uende.
So we don't have someone to go and check.
Unajua siku ya leo mama yetu ni mgonjwa na kumshughulikia.
So we have decided we are going to get fare for you so that you can be able to go and stay with the mother.
Sasa tumeambiwa tutaenda kukutafutia nauli ili uende
You are the most useless person. Not that they care.
wewe ndio mtu hafai hawajali, sababu ndio maana wanachangia, sababu ndio maana pesa utaenda kuangalia mama yako, utapata mtu, utalipia huyo mtu ajilinde wazazi wako.
They do not care. It's because you are useless. That's why they are contributing. Because if you are having money, you will go and see your mother out of love. We will get caregiver. We will get someone and we will pay that person to take care of your parent. Sema boma hakuna mtu. Kila mtu alienda.
Wanasema
Everyone is not there. So what we are going to do, we have decided that we are going to be able to be paying you something so that no one remains, the boma does not remain without anyone.
kwamba tunafanya tumeamua kwamba tutakuwa tunakulipa ili boma isibaki bila mtu.
That is not your portion. I reject it in Jesus' name.
Hiyo sehemu yako nimeikataa katika jina la Yesu.
I reject it in Jesus' name.
Kataa katika jina la Yesu.
The issue of being to referred as the useless person in that family today is coming to an end.
Wale wanaokuangalia leo inaisha, leo tunaikataa, leo tunafungua milango, leo tunafungua milango.
Today we are going to reject. Today we will open the doors. Today we will be blessed. Today sickness will leave.
Hiyo
Some of you are sick today.
wengine tunahangaika siku ya leo, hiyo pepo tunayo leo ni shetani.
That sickness you have today is demonic. You have gone to the doctor and it is demonic.
Umeenda kwa daktari na Ni ya kishetani, haiendi.
It is not going away. You are the one.
Wewe unastahili.
Every 2 days. Hey, nasikia pressure.
Unasikia?
Nasikia pressure. My goodness. From today, that nonsense is coming to an end.
Kuanzia leo hiyo ujinga unatoka.
That nonsense is coming to an end.
Wewe ujinga unatoka.
We are going to refute it.
Tunaenda kuikataa, tunaenda kuikataa katika jina la Yesu.
We are going to refute it. In the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I am very obedient. I have not told people my story. My wife died last 2 months ago.
Mke wake alifariki miezi miwili iliyopita,
And one of the reasons,
na sababu moja,
one day I was praying, and my wife told me, I have my pastor.
wakati mmoja nilikuwa naomba, mke wangu akaniambia kwamba
Because my wife was being trained to become a pastor.
sababu mke wake alikuwa anafunzwa kuwa pastor,
So he told me, I have my pastor.
mimi ni pastor wangu, usiniombee.
Don't pray for me. I was obedient.
Mimi nikatii, nikatii,
Very obedient. Don't pray for me.
usiniombee,
I have my pastor.
niko na pastor wangu.
So when she was sick, he tried to reach the pastor,
Wakati alipokuwa mgonjwa, alijaribu kufikia pastor wake,
but I don't know what happened with the phone.
sijui ni kitu gani kilitendeka na simu.
I knew solution for my wife,
Nilijua suluhu ya mke wangu, aliniambia nisimwombee.
but he told me not pray for me. No matter what I did, it became useless.
Chochote ambacho nilikifanya ilikuwa haina maana, kwa sababu ashaniambia
Because he has already told me, I have my spiritual authority. I have my spirituality, that's my pastor.
ako na baba yake wa kiroho.
So I was very desperate.
Sasa nilikuwa upweke, lakini jambo gani ningefanya?
But what could I do? So when God took away my wife, in fact, she's the one who was praying.
Wakati Mungu alichukua mke wangu,
I said, there's nothing I can do.
hakuna kitu ambacho ningeweza kufanya, kwa sababu nimesema nisikuombee,
Because he has said, I don't pray for you. But I knew very well.
lakini
I knew very well.
nilijua
Because he had told me in the beginning, I have seen somebody has cast spell on me, but we prayed with my pastor and we are okay.
kwa sababu alikuwa ashaniambia na kwamba nimeona mtu ameniwinda, na tukaomba na kwa pastor wangu na tuko sawa.
So when you stop prayer, you become like my situation.
Sasa ukiacha kuomba unakaa kama mimi,
You become like my situation. That is my own wife.
unakaa huyo ni mke wako.
But he told me don't pray.
Akaniambia nisiombe, pastor wangu
My pastor is my spiritual authority.
yeye ndiye baba wangu wa kiroho.
So some we separate family and the ministry.
Sasa wengine tunatenganisha familia na huduma, na mimi nilikuwa mtiifu,
So I was a very obedient husband. Then I lost my wife.
nikapoteza mke wangu,
But I said, never again.
na nikasema haitawahi tokea, haitawahi tokea,
Never again. Because I know very clearly, I know the spiritual principles.
kwa sababu nilijua vizuri sana kwa kiroho,
And there is no way we can be able to allow premature death in your life.
na hatutoruhusu kifo cha mapema katika maisha yetu.
There is no way we can allow you to die prematurely.
Hatuwezi ruhusu kifo cha mapema.
Then why did you come to this earth?
Kwa nini umekuja dunia hii?
You are passing, you are suffering, and you are gone.
Unataabika na unakufa unaenda.
And the worst part is that you see, the worst part is that you are born again.
Jambo la kusikitisha ni wewe umezaliwa na watu wamezaliwa mara na wamefanikiwa.
People are born the first only once, and they are successful. You are born again, you are born two times, and you are a very useless person in the society.
Wewe umeokoka na haufai katika jamii.
Hiyo aibu ishinde katika jina la Yesu.
Hiyo ilishinda.
There is no way you can be born again.
Hakuna jinsi unaweza wewe umebeba uzima, wewe ni mwangaza wa dunia, lazima uwe unang'aa.
You are the one who is carrying eternal life. You are the light of the world. You are supposed to be shining. Paul says we are letters. We are supposed to be led by people.
Maandiko yanasema sisi ni barua na kusomeka na watu, lakini watu wanapokuona
But people, when they see you, they do not feel, they do not, they are not, nothing attracted to that God of yours.
hawavutiwi na lolote katika Mungu wako,
Because that God of yours has not made any progress to you.
kwa sababu Mungu huyo wako hajakubadilisha.
And when you come here, your testimony is the same.
Na unapokuja hapa ushuhuda wako ni ule ule.
I was born in 1950.
Nilizaliwa mwaka wa
I was born again in 1970.
nilizaliwa tena mwaka ule.
And God has been very faithful.
Mungu amekuwa
He has given me oxygen to breathe.
amenipa
And I am very happy that God has kept me.
na nina raha sana Mungu amekuwa.
Other people are successful in this earth. And that is your testimony every day.
Watu wamefanikiwa katika maisha. Na hiyo ndio ushuhuda wako kila siku.
You need to change your statement and begin to see God in action.
Lazima ubadilishe kauli yako, uanze kuona Mungu katika matendo.
Because how do you know that God is real?
Utajuaje Mungu yupo
If you are reading God can heal Bartimaeus, and he cannot heal a blind person today, what God are you serving?
wakati unasoma Mungu na hawezi kuponya? Ni Mungu yupi unamwabudu?
That is how Christians have lost.
Hivyo ndivyo Wakristo wamepotea.
Which God is this?
Ni Mungu yupi huyo?
Because he said we shall do greater things.
Kwa sababu amesema tutatenda mambo makuu
And we are not.
na ufanye lolote.
We are not doing anything. I hope God that's not the case. We are not going to do Anything.
Unajua hiyo sio Hatulifanya lolote.
I have my children around here.
Niko na wanangu hivi, wanangu ambao wamekuja wamepumzika, hao watoto wote kwa sababu ninapoelewa maandiko hakuna kitu ambacho ningeruhusu liende.
The children have come with, they are relaxing. All those children are miracles. Because when I understood the scripture, there's nothing I could allow to go. The first child, because the mother was suffering.
Mtoto wa kwanza, sababu mama yake alikuwa anahangaika,
The mother was suffering.
mama yake alikuwa mgonjwa,
The husband started causing a lot of problems.
mama yake akaanza kuleta mambo mengi.
So what happened?
Jambo gani litendeka?
The mother said, "I must abort this baby." The mother said, "I must abort this baby."
Mama akasema lazima nitoe mtoto huyu.
So he went to the hospital, took medication,
Akaenda hospitali akachukua matibabu ili atoe mtoto.
so that he can abort the child. When I was told, I said, "No child is dying.
Wakati nilipoambiwa hakuna mwana anaenda kufa, hakuna mtoto anaenda kufa, hakuna kutoa kunaenda kutendeka.
No child is dying. No abortion is taking place here." So the child came out.
Sasa mtoto akatoka,
But he said the child is not dying.
lakini ulisema mtoto hakufa, mtoto yuko university sasa, kwa sababu nilisema hakuna atakaye.
The child is alive. She's in a university. Because I said, the child cannot die. And that is how the child is alive.
Na huyo mtoto
Then you understand.
unaelewa.
The second child, I'm at work.
Mtoto wa pili, niko kazini, ninaitwa,
I am called. Mtoto anatetemeka. Because I don't live there. The child is shaking.
kwa sababu sikai hapo, mtoto anatetemeka, amekauka, mtoto anakufa.
Amekauka. The child is dead. I say,
Nikasema
the child is not dying.
mtoto anakufa, hakuna kifo.
There's no death. I told the mother, the child is not dying.
Nikamwambia mama, mtoto anakufa.
But you see, they're telling me the child is dead.
Wananiambia kwamba mtoto amekufa,
I'm very far.
na mimi niko mbali.
I said, "Take the phone.
Chukua simu,
Are you ready to phone? Lay your hand on the child.
weka katika mtoto.
I rebuke death in Jesus' name."
Nakataa kifo kwa jina la Yesu.
When I came back in the evening, the child is playing.
Niliporudi jioni, mtoto anacheza.
I did not understand about death.
Sikuelewa sababu alisema
Because we have said, life and death are in the hand.
uzima na kifo ipo katika ulimi wako.
Yes. That is why I am having miracle children.
Hivyo ndipo mtoto mwingine,
The other child, the child is 5 months.
mtoto mwingine ana miezi 6, mama yake anakatazwa katika ndoto, akaoteshwa asikanyage nje.
The mother is warned in a dream, and he was told, "Don't step outside." But ladies, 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 you need grace.
Wanawake, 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 mnahitaji
Huh? Ladies, you need grace and obedience.
mnahitaji neema,
Because another woman is fetching water at night
kwa sababu mke mama mwanamke mwingine ameteka maji na anasoma beseni yake.
na amesukuma besheni yake. You know, that is where you see now, ladies. That's where you see the talent of the ladies.
Hapo ndipo unaona talanta ya wanawake.
There's a talent there. So she got out and told him, "Excuse me, what did you just do?"
Akaenda nje, sema
"Tumengoja maji tumezima."
tumepanga laini kutoka asubuhi.
So that lady saw fire.
Sasa huyo mwanamke aliona moto.
That you know, that lady in that extent. If you are a man, when you see that lady in that extent, kunywa maji fika tu mdomo. That's a very good advice. That is time for a man to keep quiet and relax, say nothing.
Hapo huo ni muda wa wanaume kunyamaza.
They will come down. But if you open your mouth, they ascend. You are adding volume, you will regret. So, that one is out. So what happened?
Sasa jambo gani litendeka?
The lady has a miscarriage, 5 months.
Mwanamke alikuwa na
She was warned at night.
akaoteshwa usiku,
Miscarriage. So running to the hospital, they are twins.
alipoenda hospitali ni mapacha.
Thank God. Remember, in this family,
Shukuru Mungu, kumbuka katika familia,
we have already given statement, no death.
tushatoa agizo, hakuna kifo.
Twins.
Mapacha.
Before I arrived in the hospital,
Kabla sijafika hospitali,
the boy is dead.
kijana amefariki.
Until the child is kept away, we have one child alive.
Mpaka mtoto amewekwa kando, tuko na mtoto mmoja tu aliye hai.
So we are told, if you waste time, this child is also going to die.
Na sasa tunaambiwa ukipoteza muda, huyu mwingine pia atakufa, kwa sababu anafaa kuwa katika akiwa na miezi.
Because it's supposed to be in an incubator 5 months. So you need to run
Na sasa unafaa kuhangaika, kukimbia
to Pumwani Hospital.
umpeleke katika hospitali nyingine.
That's the only place I did not declare anything.
Hapo ndipo sikutoa.
So I ran with the child that is alive.
So nikachukua mtoto ambaye yuko hai tukaenda hospitali,
We got to the hospital. Very fast, the child is in the incubator.
na katika upesi mtoto alikuwa katika matibabu
The child is alive.
na Na mtoto yuko hai.
So as we continue to pray,
Na tunapokuja mahali hapa kuomba, siku moja
one day, in a prayer,
katika maombi
we told that child is going to die.
tukaambiwa kwamba mtoto huyu ataenda kufa,
But there's only one solution.
lakini kuna suluhu moja tu.
You are the one who is supposed to go to Pumwani,
Wewe ndio unapaswa kwenda katika mahala pale,
go to the nursery,
uende katika runinga
go and pray for that child.
umwombee mtoto huyo,
Because if you don't, the child dies.
sababu usipomwombea mtoto atafariki.
Now, the first difficult problem is that if you're not the father,
Sasa changamoto ya kwanza, kama wewe si baba,
you cannot even be allowed.
hauwezi ingia.
In fact, even the fathers are not allowed in the nursery because they are dirty.
Hata mababa
In fact, they say you are dirty, so utaleta germs. That's what they say. So you are not allowed to go to the nursery.
hauruhusiwi kwenda pale, lakini kwa sababu Mungu alinituma,
But because God sent me, how I entered, I don't even know.
vile niliingia sielewi.
The nurse saw me when I've already prayed for the child.
Daktari aliniona tayari nishamwombea.
That night, there was power blackout.
Huo usiku kulikuwa na
All the children in the nursery died, apart from the one I have today.
kila mtoto katika kasoro huyu ambaye niko naye.
You need to understand the principles of life.
Lazima uelewe ratiba za maisha, kwa sababu kama hauna Mungu anayetenda, ni Mungu yupi huyo?
Because if you don't have God that works, which God is that? We do not know Bartimaeus, we read about him.
Hatujui, hatungejua Bartimayo kama tungemjua.
Even Peter, you don't know him.
Hata Petero
You will get revelation in heaven.
utapata ufunuo mbinguni.
The only way you can be able to get that God
Jinsi gani unaweza pata Mungu huyo?
is when you see him in action.
Ni wakati unapomwona matendo.
When God operates in your life, then you can be able to be assured that you have a true God.
Wakati Mungu anatenda katika maisha, ndipo utakuwa unajua kwamba uko na Mungu wa kweli.
Our people, Africans, we started praying our own God.
Sisi Waafrika tulianza kuomba Mungu meupe.
We said we don't, Maria have their own.
Legio Maria pia wako na wao,
And they said they have to remove the 16 so that Jesus can identify them.
wakasema kwamba lazima wakuwe meno sita ndio Mungu waonekane.
The people have their own God.
Kila mtu ana Mungu wao.
How do we know your God is the truth?
Tutajuaje Mungu wangu ni wa kweli?
How will we understand?
Tutaelewa vipi?
Today, you start with your journey with God
Leo unaanza safari yako na Mungu
by putting X to what other people have said.
kwa kukataa kila jambo ambalo mtu amesema.
Because your life is a mess today, you started making problems.
Kama maisha yako ni mess leo, umeanza kuweka shida.
Some of you, your husband is suffering because you wives are cursing your husband every day.
Wengine waume zenu wanateseka kwa sababu nyinyi wanawake mnalaani wanaume.
When your husband comes late from work,
Wakati mume wako amerudi kuchelewa kazini,
ndio umemwona Hadija bwana. Your prayer
maombi yako,
is blocking. The Bible says in your life, your prayer blocks your life.
maandiko yanasema maombi yako yanazuia mume wako.
That's why Muslims are making it.
Ndiposa Waislamu wanafanikiwa, wamefunzwa
They are trained that you are supposed to be how many wives? 4.
lazima muwe wanawake wanne.
So when your husband is late, the wife knows that he's looking for wife number 2.
Wakati mume wako akichelewa, mke anajua kwamba anatafuta mke, sasa anamwombea mume wake.
So he's praying for the husband. So the husband goes and becomes successful.
Mume anaenda na anafanikiwa.
The Christian woman is not taught to bless the husband.
Mwanamke wa Kikristo hajafunzwa kumbariki mume wake.
So when the husband gets late, nasema ninafunga yeye.
Sasa mwanamume akichelewa,
Ninafunga mahali yuko. Yes, hii kitu anafanya afungwe. Your husband comes home.
mume wako anarudi nyumbani,
He was going to have work.
alikuwa anaenda kupata kazi,
Says, leo nimekosa kazi. Hey, Mungu wangu halali. Mungu nakushukuru. You became an obstacle to your own family.
ulikuwa kizuizi katika familia yako.
That's a teaching we can give the wives another day.
Hiyo ni mafunzo tutapeana wa
Because your husband is competing outside there.
sababu mume wako anahangaika hapo nje.
Even if you hear your husband is having someone somewhere, your prayer and your love will take him out.
Hata ukisikia mume wako ana mtu hapo nje, Maombi yako na matamshi yako Kwa sababu ni
Because it is a spell. But binding your husband and quarreling him locks his doors.
Lakini kumfunga mume wako na kuanza kugombana
You have lived there for quite a long time.
Umeishi mahala pale kwa muda
It's time for you to learn how to bless.
Ni wakati wako wa kujua
Because when you do that, you too are going to be far.
Sababu ulipoambiwa kwamba
If you learn that, you're going to be able to grow.
Ukijua kwamba unaenda
And curse is going to be very far from you.
Laana itakuwa mbali.
Go and learn the things I've told you.
Nenda ukasome kile ambacho
Go and look at your friends. Look at the Muslim women. No, most of them don't even go to work.
Angalia Waislamu wengine hata
The ladies don't go to work, but they are not suffering.
wanawake hawaendi kazini, Hawahangaiki.
Go and count how many beggars are on the streets that are Muslims.
Nenda ukahesabu ni waombaji.
You come and count and tell us.
Nenda ukahesabu ni
The one you have is even reading the Bible.
Yule ambao uko naye
He's a Christian.
Ni Mkristo.
Yet Jesus opened the blind eyes of Bartimaeus.
Lakini huyu Yesu alifungua macho
You always make noise that you are powerful.
Unapiga kelele ya kwamba una nguvu.
Fire does not say, "I am fire."
Moto hausemi mimi ni
You can just go near fire and know it is fire.
Karibu na moto utaelewa kwamba leo
Today, the Christ that is living in you must be able to change you completely.
huyu anayeishi ndani yako Ataweza, ana uwezo wa
When you are changed, it Does not matter how poor you are or your husband is.
Basi umebadilishwa. Haijalishi jinsi gani wewe,
Your prayer will open many doors.
Maombi yako yatafungua milango mingi.
Doors are going to open very wide.
Milango itafunguka.
Your life is going to change for your children if you learn to pray for them.
Maisha yako yatabadilika kwa ajili ya watoto wako Ukijua jinsi gani.
It does not matter if they are last in class.
Haijalishi kama ni wa mwisho darasani,
It does not matter whether they are stubborn.
Haijalishi kama wao
You start praying for your child.
Ombea mtoto wako,
But look at our mothers that are shaping the children.
Lakini angalia wanawake
When the child comes home, you get a boy that is playing, is coming home dirty.
Wakati mtoto anarudi nyumbani mchafu,
Your child is already dirty because the first time you call him nguruwe wewe, how do you expect him to be?
Mtoto wako lazima awe mchafu,
He's only responding to you. Mwambie nguruwe wewe. The first time you call your son, your child nguruwe wewe, he's manifesting today. You are the one who nicknamed your child so that your child has become a nguruwe. There is no day your child is going to be clean.
Hakuna siku mtoto wako atakuwa msafi.
Your child is stupid in class because that's the first thing you tell him.
Mtoto wako
Mjinga wewe. So you go, he went to class. You tell him to write B, he writes D.
Unamwambia andike, Anaandika D.
He's stupid. He was blessed by the father already. Yes, the mother already blessed the child. The child is very stupid by the way.
Mtoto tayari mama alimbariki mtoto tayari.
The problems you created when the child was young
Yale ambayo ulitengeneza kwa wakati mtoto alikuwa mdogo Yanajitokeza sasa.
are manifesting now. As a parent, learn to shape your child.
Kama mzazi,
Learn to bless your child. In Jesus' name.
Jina la Yesu.
Hallelujah. Can we stand on our feet in Jesus' name? Let's stand on our feet. Let's rise up on